Tuna hoja kama mbili mbele yetu, na moja ni hiyo ambayo unaizungumza, na niseme kwamba hii hoja kimsingi inazungumzwa na watu wa Chama cha Mapinduzi ili kututengenezea zengwe kwenye kitu ambacho tunakifanya tunachokiita mashirikiano. Wanasema naonekana kwenye majukwaa ya vyama vingine vya siasa. Kimsingi naonekana kwenye majukwaa ya vyama vingine vya siasa, lakini ni vyama vya upinzani. Na lengo moja, lengo letu ni moja. Mara nyingi wanaofanana huwa wanaruka pamoja. Tuna katiba, ibara ya 3 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tunafafanua kuanzia kifungu cha kwanza inayotambulisha uwepo wa vyama vingi vya siasa. Nchi yetu ina vyama vingi sana vya siasa, lakini kuna vyama ambavyo vina itikadi moja. Itikadi yetu na majukwaa yote wanaoniona nasimama tunafanana, tuna lengo moja. Tuna lengo la kuhakikisha uwepo wa demokrasia ndani ya nchi. Tuna lengo la kufanya redemption, liberation, ukombozi wa jamii yetu inayonyanyaswa na vyama tawala. Na hili lililofanyika hapa sio kwamba linafanyika Mbinga tu. Sasa kuna taarifa rasmi za chama cha ACT Wazalendo wameshaungana kabisa, hata mgombea wake sasa hivi anashirikiana na Chadema. Mbona hamzungumzie? Na kuna sehemu nyingi ambapo watu wanasapoti vyama vingine lakini hawasemi. Kwa hiyo sisi kama NCCR-Mageuzi tunasema tutaendelea kushirikiana na vyama vyetu vingine vya siasa kwa sababu itikadi tunayoitegemea, tunayotumia, katiba zetu zinawiana, katiba zetu zinaruhusu kufanya hayo. Ikumbukwe tulikuwa na uchaguzi uliopita, palikuwa na umoja wa katiba ya wananchi UKAWA. Ile ilikuwa ni muungano wa vyama vyote vya siasa kutengeneza chama kimoja, lakini kikatiba tulichelewa kufanya hivyo. Sasa kwa kuwa tumechelewa, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 11 inaturuhusu kufanya hivyo. Tunashirikiana, hatujaungana. Kwa kuwa tuna itikadi moja, tuna dhamira moja, tuna focus moja, sisi tutaendelea kufanya provide kwamba, na hata ninapokuwa na majukwaa mimi naenda kama mwenyekiti wa chama, sio mgombea. Naenda kwenye majukwaa ya wenzangu kwa sababu ya uwepo wa makaribisho wa kupewa kabisa barua rasmi kwamba tunakuomba uwepo kwenye mkutano wetu, hasa mikutano ya uzinduzi. Sasa hiyo inawapa shida wapi? Inawapa shida wapi? Naenda kama mwenyekiti wa chama cha NCCR-Mageuzi wa mkoa wa Ruvuma, na hata ukinifuatilia nilipojitambulisha sehemu zote, mimi ni mgombea ubunge, lakini ninapokwenda kwenye majukwaa naenda kama kiongozi wa chama. Ugombea hauwezi kunivua uongozi ndani ya chama. Ugombea ubunge hauniondolei mandate ya kusimama kama kiongozi wa chama. Kwa hiyo nani aende badala yangu sasa? Nani aende kama mimi, kama sio mimi baada ya kupewa barua? Kwa hiyo nasema nitaendelea kupokea mialiko, nitaendelea kupokea barua hizo na kuzijibu kwa kwenda kama ambavyo nafanya.
Mgombea ubunge jimbo la Madaba kupitia tiketi ya chama cha NCCR-Mageuzi amejitoa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Yeye amesema anaunga mkono jitihada ambazo zimefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia anamuunga mkono mbunge wa Madaba kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ipi kauli ya chama, wewe ukiwa ni mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Ruvuma?
Ugin Mkinga mimi na kwanza nilimshangaa sana. Nilimshangaa sana kwamba niliangalia akili yake mpaka sasa hivi naendelea kuitafakari. Sijajua ni mtu wa aina gani. Ugin Mkinga alichukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Madaba akijua kwamba kuna Rais Magufuli. Ugin Mkinga alichukua fomu ya kugombea jimbo la Madaba akijua uwepo wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Alikuja na hoja moja kwamba amejitoa, ameamua kuunga juhudi, lakini kipindi anachukua fomu alitambua juhudi za Chama cha Mapinduzi, alitambua juhudi za serikali ya Rais Magufuli. Sasa hoja iliyokuja nayo kwamba ameamua kuunga kwa sababu ya mazuri aliyofanya yalikuwa hata kabla hapo. Na ikumbukwe kabla hajaingia kwa nani, alipochukua tu ile fomu, siku chache baada ya kuwa amerudisha, Ugin Mkinga aliwekewa pingamizi. Na baada ya kufuatilia pingamizi ile, nilikuwa naifuatilia mimi mwenyewe. Tumefuatilia pingamizi, ikaonekana alifanya kitu cha makusudi. Aliandika majina pungufu makusudi tofauti na matakwa ya tume ya uchaguzi. Alipoandika yale majina, tumeshughulikia pingamizi kwa msaada wa mkurugenzi wa jimbo la Madaba. Pingamizi yake ikarudi, akarudishwa kwa mgombea. Baada ya kurudishwa mkuu wa mgombea, Baada ya kuanza kampeni akatafuta namna tena kujitoa vingine. Kwa hiyo hata hiyo pingamizi alilipeleka makusudi, hakutaka kuendelea na mchakato. Yule mimi nasema kwamba namuita kibaraka wa Chama cha Mapinduzi, kwamba alikuwa ametumwa kuja kuvuruga utaratibu, ionekane chama cha NCCR-Mageuzi kimesimamisha watu ambao wanaunga juhudi. Kwa hiyo haya mambo sio kwamba yanaanzia hapa tu, hizo ni tekniki za kisiasa ambazo Chama cha Mapinduzi kinatumia. Ni tekniki za kisiasa ambazo CCM inatumia. Kwa sababu ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumzia habari za rushwa. Imezungumzia upana kabisa kwamba rushwa ni adui wa haki. Lakini cha ajabu kilichoendelea ndani ya uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi kupata wagombea, pana rushwa zilitembea kisiasa kwamba hata wenyewe hawaamini. Kwa mimi nasema kwamba mfumo wa nunua wa CCM ndio unaendelea, ule kununua wapinzani, kudhoofisha, na ule ni mpango wao, na yule ni alikuwa ni kibaraka. Simzungumzii tena kama mgombea wangu wa NCCR-Mageuzi. Asante.